Tatu akamwambia la taghdab, usikasirike. Kwa hiyo tusionyeshane hasira zetu, itatupeleka katika sehemu mbaya, haina faida yoyote. Kwa mambo kama haya haina faida kwetu sisi, haina faida kwa wazee wetu, haina faida kwa vijana wetu, haina faida kwa watoto wetu, wala haina faida kwetu sisi, bali kuna hasara kubwa ambayo kwamba tunajenga msingi mbaya kati yetu, na kuna watoto wanakulia wanakuja kushikana na mambo kama haya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah azima li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwa barrul karim fastaghfiruhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Alhamdulillahi alwahid alahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ahmaduhu rabbi wa ashkuruhu ala ni'amihi wa alaihi allati la tuhsa wa la tu'ad. Amma ba'd, ayuha almuslimun, wa amma yawm al-adha fa innahu shara'a au shuri'a fihi lighairi alhaj ibadatan. Hakika siku ya leo ni siku kubwa, na siku ya leo wale ambao kwamba hawakuwafikiwa kwenda hija, kuna ibada mbili kubwa amewekewa. Ibada ya kwanza salatul Eid, ni sala ya Eid ambayo kwamba tayari tumetekeleza. Ibada ya pili ni dhabhul adahi, ni kwenda kuchinja. Na kuchinja ni mnyama nne peke yake, hakuna zaidi ya hapo, ni mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Wala hakuna kuchinja kuku, kasema niko na kuku mingi imejaa kwa boma, wache nishike kama tano hivi nichinje, ndio ni hiyo, hakuna. Labda wewe umejichinjia mwenyewe kwa sherehe yako. Wa ama al-adhiyatu sunnatul anbiya, ama kuchinja ni sunna ya abina, ni sunna ya baba yetu Ibrahim alayhi salam wakati alikuwa anataka kuchinja. Na siku ya leo ni siku unafaa kushukuriwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Nabii Ismail alikuwa anaenda kuchinja mtoto yake. Kama ingekuwa imetokea amechinja mtoto yake, basi sisi leo pia tungechinja watoto wetu. Lakini kwa neema ya Mungu akatolewa Nabii Ismail, akaletewa kondoo kubwa yenye pembe kutoka peponi. Alipomaliza kuchinja, kwa sababu alikuwa amefunga macho na kuchinja, kwa sababu hawezi kuangalia na kuchinja, kwa sababu alichinja mtoto yake akafunga macho na akachinja. Yeye anajua amechinja mtoto wake. Aliposongea na kufungua macho akaona Ismail amesimama kando na yenye amechinja ni kondoo. Hii ni neema imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama ingekuwa amechinja Ismail, basi ingekuwa tungechinja sisi pia watoto wetu. Na nyama kama ile tukichinja, maashara muslimin, isikuwe na aibu yoyote, isikuwe ni kiwete au isikiwe ni kiwete. Ikiwa ni kiwete kidogo pia ni sawa, isikuwe na aibu yoyote. Na nyama kama ile unagawa mara tatu. Ingine wewe mwenyewe sherekea nao ukikula, ingine nusu toa sadaka, nusu ujiwekee ukule kesho na kesho ingine. Unagawa mara tatu namna hiyo. Wa hiya sunnatu muakkada, ni sunna ambayo kwamba ilikoketezwa, yani iliyotiliwa nguvu, ala almustatii, kwa mwenye uwezo. Faman kana alayhi denu laysa lahu wafa'un fala yudahi, yule ambaye kwamba ako na deni usichinje, enda ukalipe deni, kwa sababu huwezi ukachinja ukafurahia nyama na kuna mtu anakudai huko na anataka pesa yake. Kama ulikuwa umenunua mbuzi kwa ajili ya kuchinja, uza mbuzi yako, enda lipa deni, wachana na kuchinja. Lianna al-adhiyata sunna, kwa sababu kuchinja ni sunna kubwa na iko na ajiri kubwa, lakini kulipa deni ni wajibu, kulipa deni ni lazima. Kwa hiyo hakuna haja unachinja na kufurahia nyama na huku kuna watu wanakudai, kwa sababu kuna watu hawataki kulipa deni ya mtu, na hapa kuna hatari Kwa sababu deni ni hatari, hata kama ni shilingi 5, lipa deni ya mtu, usikae na deni ya mtu. Kuna wengine wanajisaulisha, kuna watu wanakuwa ni maadui, akikuona anakupita mbali kwa sababu unajua unamdai. Basi miaka 2 miaka 3 mpaka mwenyewe amekufuata na akachoka. Hiyo deni utakuja nao mbele ya Mwenyezi Mungu. Kullu insani alzamna ta'irahu fi unuki, kila moja kesho siku ya Kiyama atakuja na amali yake kama amewekwa katika shingo unabeba.
Na huku umebeba deni ya mtu, umeshindwa kulipa duniani, unafuatafuata siku ya Kiyama, unaambia shika deni yako. Hana haja deni yako wakati hiyo. Kwa hiyo kama unadaiwa usichinje. Kama kuna uwezo ya kulipa deni na kuchinja, fanya yote mbili. Lakini kama uwezo kama huyo huna, enda lipa deni, ni wajibu, wala usichinje, kwa sababu kuchinja ni sunna kubwa, iko na ajira kubwa, lakini kulipa deni ni wajibu, ni lazima. Yaumu sururi wasfarah, leo ni siku ya furaha na ni siku ya kutoa sadaka. Toeni sadaka siku ya leo, wala sio kutoa sadaka siku ya furaha unaambia unatoa, ingiza mkono kwa mfuko, unapea mtu shilingi 100 basi anafurahi, unapea 200 basi anafurahi. Toeni sadaka siku ya leo, iteni watu wakuje wakule nyumbani kwenu, msherekee kama ndugu na Waislamu. Lakini usitoe sadaka. Kuna watu wanakuambia, wanaingiza mkono, anakupea 200, enda kula mogokaba. Hiyo sio sadaka, hiyo unafanya israf, na Mwenyezi Mungu atakuuliza kwa nini umefanya israf. Hata ukipeana shilingi 100 unaambia bana, leo ni siku ya furaha, leo ni siku kubwa, kujeni ende mkunywe kikombe moja moja hii pombe, mimi ndio nalipa. Leo ni siku ya kutoa sadaka bana. Hakuna sadaka kama hiyo. Ikiwa umepeana mtu kwa nia mzuri na yeye wacha aende afanye anavyotaka, akitaka kule mirungi, akitaka aende kule mogoka, lakini wewe peana kwa nia mzuri ya nia kutoa sadaka. Lakini usipee mtu 200 mwambie aende chukua. Na sio leo tu, hata siku nyingine yoyote. Siku nyingine yoyote pesa unayotoa mtu unapea mtu kwa ajili ya kwenda kukula mogoka, hiyo sio sadaka, hiyo ni israf. Kuna wengine jirani yako labda hana hata unga, unapea huyo aende kule mogoka, na kuna jirani yako kuna watoto na haja kula labda hata siku mbili. Tafuta mwenye ana uwezo mpatie, sio kumpea mtu aende kule mogoka mirungi au kwenda kunywa pombe. Ni hatari, unafanya israfu hiyo. Hiyo sio sadaka. Kwa tukifanya hivyo, shauri yenu, shauri yetu sisi wote. Kwa hiyo maashara muslimin, tutakoma hapa kwa sababu tunataka kwenda kuchinja, na katika kuchinja kila mtu achinje mwenyewe. Wewe kama mwanaume chinja mwenyewe. Wewe kama ni mama, ita mtu mzuri mwenye anasali. Usitoe mtu kwa pombe ukakuja akakuchinjia kwa jina Muislamu. Tafuta mwenye anasali mzuri, hamsu salawat, simamia hapo. Kama ni mama unasimama unaangalia, ukumbushe yeye, sema takbir, aseme Allahu Akbar na akichinja, na wewe mama unaangalia. Kama ni mwanaume, wewe mwenyewe chukua kisu, angusha mbuzi yako, wewe mwenyewe chinja kwa mkono yako. Mwenyezi Mungu atupe mzikizano.
Amen.
Mwenyezi Mungu atupe rehema yake.
Amen.
Mwenye matatizo Mwenyezi Mungu aondolee matatizo yake.
Amen.
Mwenye dhiki Mwenyezi Mungu ampe faraja. Wenye watoto Mwenyezi Mungu, wenye asikuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto.
Amen.
Waliokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awatengezee watoto yao. Wenye safari Mwenyezi Mungu amsahalishie safari yake. Basi Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amen. Amen.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amen. Amen. Amen.
Naomba tusiondoke, kuna ndugu yetu hapa